Hivi kweli yani Sowah jinsi alivyo na uwezo anaonyesha msimu uliokuja, anakwenda Simba eti mlezi anawapa Simba bure. Kakaangu.
Karibu ndani ya 69 Sports kokote pale ulipo, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na ALLY BONGE, shabiki kinakidaki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio mwenyewe.
Mengi amepita ndani ya Simba, lakini hivi sasa wameanza kuchekelea.
Tunaanza kupata furaha kidogo, lakini sio sana. Kidogo sio sana.
Lakini mzima ALLY BONGE?
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, msingi namba moja uko vizuri.
Ndio.
Tupo mjini.
Ndio. Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba, kelele zilikuwa nyingi, baadhi ya mashabiki kila mmoja alikuwa anazungumza lake. Sasa hivi mnyama Simba tayari kashatambulisha wachezaji wapatao wanne na leo hii anatambulisha mwingine. Hawa wanne ambao wametambulishwa ndani ya Simba unawazungumziaje?
Mimi siwezi kusema chochote kwa sababu wapo ambao tunawaona, tumewaona kwenye ligi, tumeona viwango vyao, na wengine tunajaribu kuona tu baadhi ya clip zao kwenye YouTube na nini.
Ndio.
Mimi naamini mpaka unaona Simba wanawasajili hao watu, ni watu ambao wameridhika nao, wameona kwamba wanaweza kuja kuisaidia klabu kwenye njia moja au nyingine. That's why wamewasajili. Japokuwa mpira una mambo yake, football ina mambo yake, football ina nature yake. Inawezekana tukasajili hao ikaja ikatokea kama walivyotokea kwa wachezaji wetu walioacha tena hapa nyuma, wakashindwa kukliki. Ni bahati mbaya mimi nasema, lakini mpaka tunafikia Simba kutaka kuwasajili hao watu, manake ni watu wenye uwezo.
Mnyama Simba anaingia Mamelodi Sundowns, anachukua vyuma viwili. Ni hatua.
Hatua kubwa, sio ndogo, kwa sababu miaka ya nyuma utoke hapo kama msajili mchezaji kutoka Mamelodi ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi. Lakini unaona sasa hivi mtu anafuatwa South Africa na anacheza klabu kubwa. Sio vilabu vinaoshika nafasi ya chini, kilabu ambacho kinashika nafasi sio South Africa, Afrika pia kimejitakasa, kimeonekana na kinatambulika. Simba anakwenda na kuchukua watu na kuwaita kwenye klabu, maana yake ni hatua kubwa. Yani ni jinsi gani tumepevuka na sisi, jinsi gani tumekuwa wakubwa na sisi Afrika, kiasi kwamba hata mchezaji yote ukimfuata asema bwana unahitajika East Africa uende ukachezee klabu ya Simba, hakuna mtu ambaye labda mpishane maslahi, lakini kiukubwa yani na sisi tupo kwenye level ya vilabu vikubwa Afrika. That's why inakuwa rahisi sana mtu yote ukiongea naye bwana unatakiwa huku, easy anakuja.
Miongoni mwa sajili ambazo zimezungumzwa na baadhi ya wachambuzi ni pamoja na beki wenu kutokea Mamelodi Sundowns, Rushine. Baadhi ya wachambuzi wanasema mchezaji ni mzuri lakini ana matatizo sana ya majeraha, alikuwa anaumia mara kwa mara. Hauoni kama labda baada ya kumuondoa Che Fondoh Malone kama yeye ni mbadala wake ndani ya Simba kama ni hatari kiasi fulani?
Kwani Shemaona kuumia alikaa miezi mingapi nje? Kuumia kwa mchezaji ni matokeo. Umeelewa? Yaani kuumia kwa mchezaji ni sehemu ya maisha ya mpira. Umeelewa? Mimi nakwambia kitu kimoja. Umeona huyo sio anasema anaumia anafanyaje afanyaje? Majeraha sio nini nini. Mungu anaweza akamshikia akaja akapiga msimu mzima hapa, hajatonesha hata kucha. Ndio mpira ulivyo. Huko sasa alikuwa anaumia. Anaweza akaja mnyama hapa akatwanga mwaka na asipate injury ya aina yoyote. Umeelewa? Mpira jinsi ulivyo. Na yani mtu kuumia sio kigezo cha kufanya ashindwe kusajiliwa. Sio kigezo. Mimi kwa mimi ninajua mpira.
Ndio.
Yani sio kigezo cha kufanya mtu ashindwe kusajiliwa. Umeelewa? Kwa sababu kuumia kupo kupona. Umeelewa? Je, atakapopona anarudi kwenye performance yake ile ile? Ndio labda la kuliangalia la msingi hilo. Umeona?
Mwalimu Fadlu Davids tayari yupo pre-season pamoja na wachezaji wake, lakini kuna baadhi ya wachezaji wapo katika michuano ya CHAN ambayo inakaribia kuanza hivi karibuni. Namna ambavyo unavyomuona Mwalimu Fadlu Davids na wachezaji wapya ambao wameingia, unaenda kuiona Simba namna gani haswa ligi ikianza?
Mimi niseme kitu kimoja, mimi namwamini sana Fadlu kwa sababu tu kwa mwaka uliokwisha, huu msimu uliokwisha, Sasa Fadlu amekuja kama mwalimu mgeni, alafu hata huko alikotokea hakuwa mwalimu mkubwa na hakuna mtu alikuwa anamjua. Watu walikuwa wanamuona tu anakaa kaa migongoni mwa watu nini nini nini, lakini amekuja kwetu, amekuja amekutana na watu wapya. Umeelewa? Na wengine walikuwa hawamo kwenye kikosi, wameletwa wapya. Yani Mwalimu mpya na wachezaji wamekuja wapya, lakini Mungu amemshikia, ameenda nao vizuri. Kwenye ligi tumeshika nafasi ya pili, Afrika tumecheza nani, tumecheza finali, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo even mwaka huu mimi naamini tutakwenda kwenye mwendo ule ule tena, kwa kuwa sasa hivi ameshakuwa na experience kwanza ya mwaka mzima kucheza ligi ya Tanzania, pia na mwaka huu the way inaonekana kwamba jukumu la kusajili pia analo yeye kwa asilimia kubwa. Mimi naamini tutafaidika au atatutoa, atatupeleka mbali Fadlu.
Unaiona Simba ya Fadlu Davids ikienda kupata mafanikio?
Mimi naamini 100% kwa sababu hizo nilizokupa. Yaani hiyo sababu nilokupa mimi ndo naamini yani 100% atatusogeza Fadlu tena parefu. Tutakwenda viral, tutakwenda mbali. Tutakwenda mbali.
Mtambo wa mabao Jonathan Sowah anaingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu huu uliopita katika dirisha dogo la usajili aliingia pale Singida, aliweza kufanya makubwa. Anaingia katika timu kubwa. Mchezaji inasemekana ana changamoto ya nidhamu, anaingia ndani ya Simba.
Unajua ndo yale nasema, maana unajua mpaka viongozi wanafikia kumsajili mtu, maana yake wameshakaa, wamejadiliana, wameangalia nidhamu, wameangalia nini, wameangalia. Mimi labda nitauliza swali moja. Nidhamu ya Sowah watu wanaiona wapi mpaka kufikia kumjaji kwamba hana nidhamu? Yaani amekaa muda gani Tanzania hapa mpaka watu wanafikia kumjaji? Yaani waliona nini kwamba wakamuona hana nidhamu? Ile kupigishana kelele na washabiki wa Simba ndio inapelekea watu kufanya ile mtu yote anafanya. Kwa sababu kama unarushia chupa, unarushia chupa, unarushia chupa, as a human being lazima nita react, lazima nitakuwa ukiniangalia niko kwenye pitch nakimbia dakika karibu 70 na kwenda ndani, damu ishachemka, anything kina chochote kinatokea, umeelewa? Kwa hiyo mimi sidhani kama ana ukosefu huo wa nidhamu ambao watu wanaozungumzia, sababu ni mchezaji mgeni. I don't know, yani sijui kwa alikotoka, lakini kwa hapa kwetu ana muda mchache na sijasikia mimi baya ambalo alifanya yule ikaonekana kwamba huyu hana nidhamu, ukiachana kile ambacho tulikiona pale KMC. Ndio sidhani, labda ndio hicho hata wamuone hana nidhamu. Kila anaweza kafanya mtu yote, mchezaji yote anaweza kafanya ile, sio Sowah. Hata mimi ukinifanyia mambo yale mimi nitareact.
Lakini mwanzoni Young Africans walikuwa na nia ya kumsajili Sowah.
Nini kimewashinda? Nini kimewashinda?
Wanasema nidhamu ni
So kweli. So kweli bwana.
tabia ya mchezaji.
Ah, waongo. Yaani mchezaji kabisa kaja msimu mmoja anagoma na goli 13, mechi 13, siku 10 na ngapi. Alafu wewe ukasema eti mimi siwezi kumsajili kwa sababu ya nidhamu.
Nidhamu.
They say lie, hakuna kitu, hamna kitu, waongo. Waseme kichwa shinda kumchukua yule.
Unaona Sowah akienda kuisaidia Simba.
Mimi naamini atatusaidia kwa asilimia kubwa kwa uwezo aliokuwa nao, kwa sababu mimi nilimpigia saluti yule jamaa ile mechi ya tufunga hapa. Unajua alipiga goli moja hatari sana yule jamaa. Alipokea ile pasi akatani akapiga. Yaani nimekaa na jamaa, kwa jamaa akamwambia umeona mchezaji huyo. Mtu mnikaa naye tunaangalia mpira, tuko hapo uwanjani, tuko kwenye TV. Akaambia umeona striker, nikamwambia baba huyu kweli striker. Kwa sababu alivyo receive ile na alivyogeuka akapiga, nikaona huyu mchezaji. Na ni mchezaji ambaye hakati tamaa. Sio mchezaji yani mwepesi kwamba anakata tamaa, ni mtu ambaye anajituma muda wote. Nikimwangalia mimi nimemuona kwenye mechi kibao alizocheza, nilikuwa namuona ni mtu ambaye tangu alikotoka kule nani kule, nilikuwa namuona ni mtu ambaye hakati tamaa. Mtu wa kukimbia meme dia, maana ni mtu wa kujituma yani. Na kwa ligi yetu jinsi ilivyo, kama atakwenda vile na akipata watu ambao kama yule akicheza na Mpanzu, tuwe na watu ambao tutafaidi kwa sababu yule anajua kufunga.
Furaha imerejea ndani ya Msimbazi.
Naamini 100% Mungu tu atusimamie, Mungu atushikie, tutafurahi mwaka huu.
Wanasema mchezaji ambaye Simba amepewa bure kwa huruma ya malezi. Huruma.
We labda ngoja. Unajua mimi ndo maana nasemaga watu wa Yanga akili zao madishi. Yaani mimi nakuja tena kuambia Yanga na viongozi wao baadhi akili zao kama zinayumba. Hivi kweli? Yaani kawaida kabisa, yani kawaida kabisa mchezaji uwezo aliokuwa nao yule. Alafu ukamtoe ukawape watu hivi bure tu. Hivi kweli hata wewe dadangu, hebu si jambo la kufikirika hilo. Eti yani yule Sowah jinsi alivyo na uwezo aliokuwa nao alionyesha msimu uliokwisha, anakwenda Simba bure.
Ndio. Haifikirishi.
Mimi nanifikiri yani wao ndio inabidi wajifikirie kwa nini wanasema maneno. Hivi kweli yani Sowah jinsi alivyo na uwezo alionyesha msimu uliokwisha, anakwenda Simba eti mlezi anawapa Simba bure.
Kwa makubaliano maalum.
Subutu, subutu, hamna hicho kitu.
Hamna.
Yani mimi nakwambia mimi ninachokijua, kwa sababu kuna mtu nimeongea naye jana na leo tena hapa asubuhi nimekutana naye, ameniambia Sowah amechukua mzigo mrefu.
Tajiri.
Yaani wenyewe wale jamaa wamepeana hela nyingi.
Umeelewa?
Tajiri amevunja kibubu.
Tajiri kavunja kibubu na naamini amesikiliza alichoambiwa na mwalimu. Kwa sababu lile mimi naamini ile ni nguvu ya mwalimu. Alimwambia mwalimu nani tajiri, namtaka huyu striker.